Mitamboni tena, twende sambamba zaidi, tunazidi kusonga mbele kama kawaida, kama woda.
Marami pa po.
Hatimaye tena nisema 27 sambamba kabisa na Ima the Boy ndani ya meza matangazo, nikizidi kutiririka pasipo shaka yote ndani ya nyumba.
Almira.
Mashine inaitwa Lavender ya kisasi cha mzimu kama kawa kama dai, ikiwa anatokea kwa mkara anamuita Miss King, King Media, akiwa anapatikana mtaa Glenn Koma. Ingia hapo ndani katika duka kubwa kabisa husika na uuzaji wa Bongo Movie la mzee mkubwa anamuita Agusti. Mkono wa kushoto duka la mwisho, hapo ndipo basi lipokota mzee mkubwa anamuita Hamis King.
Sinasabi
Utajipakulia vigongo vikali vizuri vya kupendeza ya kutoka kwa madijezi wa kari ndani ya TZ.
ka
Naam.
Kalimutan mo na si Ate Eloisa. Hindi kayo magkakatuluyan. Tututulan lang kayo ni Ate Amanda dahil mayayaman lang ang gusto niya para sa amin. At hindi ang katulad mo.
Ni moja kati ya matukio makubwa ambayo tayari tumekwisha kuyapitia pitia katika sehemu nzuri ya 26, 20 na zinginezo za nyuma. Hatimaye tena tunaunganisha gurudumu mzee mkubwa episode ya 27. Naam, binti kanuna vibaya. Anajiuliza kimoyomoyo.
Dura ko ang
Anasema wewe kwa sababu unitambue vizuri Amanda, nitakutuliza kiherehere chako muda sio mrefu. Fika pale katupa faili. Huu ndio upumbavu ambao umefanyika siku ya leo.
Hindi nagtatali sa sales.
Nauliza basi.
Eh, pasensya na po,
Anasema samahani, naona tumechelewa. Umechelewa kitu gani?
Ang binabayad ko sa'yo.
Hiyo ofisi ya baba yenu.
Leche-leche, mga
Mnato nakuta mnapiga tu story hapa, mnashindwa kufahamu kwamba mfanye kazi wakati mwafaka.
inimsin ko sa tangahan mo sa opisina ko.
Ara.
Ayusin mo yan!
Haraka kazi kamilike. Hutaamini. Analo mbaya mpaka kazini. Fanya kazi wanaipandika fresh.
Naawa kasi ako sa'yo eh. Dahil alam kong wala kang kasalanan. Nagigilty naman ako pabayaan ka lang. Kasi alam ko, inosente ka.
Salamat, Ariel.
Basi bwana mdogo alimwambia Roisa, mimi sina lolote ambalo nahitaji kulifanya kwa bidii yangu yote hii. Eti nitahitaji malipo kutoka kwako. Nafanya hivi mimi kama binadamu baada ya kuwa nimefanya uchunguzi na kubaini ya kwamba umebebeshwa msalaba ambao haukuhusu. Umekupa dhambi ambayo si ya kwako, ndio maana nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Nilikuwa jibu simple sana. Wakati huo kuna gari ambayo linapaki pembeni yao. Wakati Roisa ipo sambamba na huyu mzee mkubwa, ghafla alikuwa anashuku inspector ambaye sasa ana ile kesi ya kufuatilia juu ya kifo cha binti ameitwa Arumila.
Magpapatulong sana kami para makuha ulit yung dating ebidensya.
Ganun ba? Attorney, matagal nang wala sa amin yun. Nasa evidence custodian ng lahat yun. Matagal ko na na-turn over sa kanila.
Sir, baka naman ho pwedeng makausap namin yung custodian. Tatanawin ko hong malaking utang na loob sa inyo kung matutulungan niyo kami.
Mwambia tafadhali inspector, nipo hapa kwa sababu ya hiyo kazi, naomba unisaidie kama ukweli wote umeshakubainika. Lakini ghafla afande akamwambia hebu tuingie kwanza ndani. Jamani anaingia ofisini. Bosi shikamoo, hai. Salamu nyingi kinyama kwa masekretari. Huwezi amini, kumbe huyu anamchukia Amanda kwa sababu anampenda Gabiri. Sio Gabiri sijui jamani ananyota chipisi kuku.
Sana.
Manaka anapendwa na watoto wa kike kama kero yote hivi.
Alam, Mr. Lois.
Hello.
Kompleto lahat.
Baba. Ambia Loisa.
Sol, baka
Ndio wote nilikuwa nikikusubiri kwa hamu sana.
niya po.
Lakini pia shukrani ziweze kumwendea huyu.
Libre kita mamaya ng lunch.
Sigurado yun, ha? Sa gusto ko, 5-star hotel. Oh, ito na pala yung mga box.
Sir, may problema po tayo.
Yes.
Over lang.
Sema hapo ndani ya sanduku kuna kila kitu. Kuna details zote ambazo zinahusiana na swala zima la binti Arumila. Hello. Si kuna kitu gani hapo ndani? Watu walibaki wanashangaa. Haya, wakati huo jamaa sasa yupo hapa ofisini. Mkali wanamuita Gabiri. Leo kuna faili moja alikuwa anaitafuta sana. Faili hii imefungwa vizuri sana katika makabrasha. Na leo taswira yake inamkumbusha mbali kinyama. Siku moja alikuwa amekaa chumbani akiangalia TV, anaangalia movie fulani hivi. Sasa kwa pembeni pale na maana kuna pairs fulani amekatakata wako pale. Jamaa anazidi kutupia mdogo mdogo. Pindicho binti Arumila ndo alikuwa akiingia ndani.
Pinuntahan lang kami ni Ate Eloisa.
Alimuuliza jambo moja tu. Umemwona siku ya leo Aloisa?
Ayaw mo sa kalaguyo mo, no?
Mbona unapenda kuuliza maswali Aloisa muda wote wewe?
Napagkita ka na naman kay Galo, eh.
Nisha kwamba sasa kumsikiliza Aloisa katika masikio yangu.
Gabi nasasaktan.
Gabiri, hebu niachie.
Aray!
Niachie.
Wala akong dapat aminin sa'yo!
Unakuwa mkorofi muda wote wewe.
Hayop ka, Almira.
Niisha kwambia sipendi kumsikia Aloisa. Takukata hiyo domo. Takukata mdomo eti. Aisa. Kuwa na heshima. Sitaki kusikia neno la Aloisa, ya jina la Aloisa. Gabiri tukutu kinyama. Kamchukiaga Aloisa kitambo. Sasa hapo ndo ndani yake ana details za kutosha. Sasa hapo ndani mbona hamna kitu yoyote?
Oo, ma'am. Nagulat nga kami. Wala nang laman ang evidence box.
Ambia mbona mimi sielewi, nilikuwa natambua kila kitu kipo hapo ndani, makabrasha, madocument yote yanahusiana na Lumira yako hapo.
Marireopen.
Sasa mbona box liko tupu, unatuambia masuala gani wewe afisa?
Alam ko po yun.
Ambia mtanisamee.
Kayo ng complaint.
Sifahamu chochote ambacho kinachoweza kuendelea, labda kuna tatizo.
Totoo ba yung sinabi mo kanina?
Ambia sasa tutafanya kitu gani?
Case ko nawawala.
Kwa sababu vyombo hapa ndani muhimu sana.
Mahirapan tayo, Loisa. Nasa loob ng box na yan, yung mga ebidensya.
Sasa mnatuambia ushahidi umekamilika. Ushahidi aina gani wakati ni boxi tupu hili?
Box.
Basi tukitoka kule kituo cha polisi, jamaa sikia mtu anaingia, kaficha haraka lake zile kablasha zake. Kumbe alikuwa ni sekretari.
Sir.
Ambia samani mheshimiwa, naona nimeingia kwa kasi mpaka umeshtuka.
May papa...
Lakini kuna kazi moja ambayo nataka kuisaini.
Hintay mo muna, basta!
Na maana kazi mpaka muda huu, si hata kesho. Binti lengo lake ni kumwona tu Gabiri basi. Kaondoka. Jamaa karudia ile kabrasha, ona binti amempotezea steam za hatari. Karudi tena. Fungasha fungasha. Rudisha vizuri pale.
Jessie, bath time tayo!
Tracy, Tracy uko wapi Tracy?
Ano po ba?
Wewe Tracy uko wapi mbona sijamuona leo? Eh?
Kanina pa ako rito. Hindi ko nakikita.
Ate Rodora, nakita mo ba si Jessie?
Theodora. Tumeweza kunionea Tracy leo? Theodora mama wa buyu, haongeaki?
Dead mo?
Nasema watu wananuna Tanzania wanakula machungu. Kibo. Sema kia Mungu mwanamke ni kichwa.
Na yung mga amo natin, ha?
Au simfikiria huyu bwana, fanya kazi yako.
Jessie!
Sasa alizidi kumuita Tracy. Tracy hajulikani wapi alipo. Muda unazidi kwenda na ni usiku huu tayari.
Nanay Mildred, ibig mo sabihin hindi alam ni Jessie na ang tunay niyang inay si Ate Almira?
Wakati huo basi Alexi ndo alikuwa anazungumza na mwanamke ambaye anamuita Dilibri.
Lakas. Amerika yung ke.
Ambaye anajua kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa mimi sielewi.
Amanda.
Kuhusu Amanda, mimi nashindwa kabisa kuzidi kumuelewa. Kila ukicha anazidi kuchange. Anazidi kuwa mkali kweli.
Ba ni Ate Amanda ang pangalan ng anak ni Ate Almira?
Saka yung batang yun. Diyos ko, nandiyan ka lang pala eh.
Wakati huo sasa Gande anazidi kumtafuta Tracy.
At alam mo kung bakit?
Theodora anamwambia Alexi, Alexi jaribu kukaa mbali na haya mambo kwa sababu naona unazidi kuingia kwa ndani, baadaye ikawa ni hatari sana kwa upande wako.
Si!
Sasa huwezi amini, binti anamtafuta Alexi, Tracy, anamkuta Tracy anacheza na mtu kwenye bembea tena. Leo kamuona live huyu mtu. Kibo live ni mwanamke anaitwa Lumila. Huyu ndiye rafiki kipenzi wa binti ambaye anaitwa Tracy, muda wote tukawa tukiambiwa. Alipiga ukunga. Alu. Baba. Watu wako ndani wasikia kelele kubwa alata. Jamani. Baba, Lumila anatabasamu tu. Mama yangu. Chama hiyo domo. Alu.
Hindi kailangan doon sa itaas. Kailangan di
Anapiga ukungu huko anakumbuka, anamwambia bwana, hapa ndio ilikuwa sehemu kubwa sana ya Lumila. Nendo picha yake ndio binti ambaye kaacha mtoto mchanga.
lang makita yan.
Basi huyu ndiye kwa chaguo sahihi la Gabiri kabla ya Amanda hajamnyakua mume wa mtu. Mama yangu ndo anamkumbuka, je kumuonaga kumbuka. Ehe. Sasa ni kisanga na anajuaga mtu kashakufa.
Yung pinagagawa ko.
Ehe.
Good.
Siguraduhin mo lang na walang ibang makakaalam nito, ha? Sige, tatawag na lang ako ulit sa'yo.
Mamangu. Piga kelele. Piga kelele nzito. Watu wanakuja shangaa ni nini hiki? Mamangu, paka kata moto.
Ano bang nangyayari dito sa yaya mo?
Basi jamani, mbona anapiga kelele tu ni chochote kinachosababisha aliye?
Ano nagsisisigaw eh?
Anakuja tu analialia hapa, mimi sielewi kitu.
Geta, gising!
Hebu nyanyuka. Sangapa jaanzia kwenye mia. Kata moto tena.
Akong multo.
Huyu atakuwa na malaria kichwani huyu. Hayupo salama.
Oh, wala tong pirma ni Sarah.
Oo, eh, pinalabas niya ako kagad ng kwarto eh.
Haya, wakati basi moja kwa moja turudishwa katika kampuni ya mzee mkubwa Gabiri.
Kailangan to,
So binti anasema kuna baadhi ya vitu kavipeleka vikasainiwe, lakini cha kustajabisha na kushangaza, Gabiri amemfukuza akimwambia hata kesho pia ni siku atafanya hivyo.
May pasok.
Feeling ko mga
Ambaye ana wasiwasi mkubwa, Gabiri hayupo sawa.
Go, Gigi.
Hata mimi pia nimegundua.
Alam ko yung itsurang yan.
Naona hata siku hizi kazi na uzuri. Kutakuwepo na tatizo.
Kung ano man yan, huwag ka na makialam. Kasi mamaya, ano namang gulong kasangkutan mo sa kanila, no? Kaya huwag mo nang pansinin yun, okay? Paano to?
Basi Gabiri usiku ule ule aliamua kufunga safari kwenda sehemu moja. Mkononi kwake akawa amezibeba zile nyaraka ambazo zinahusiana na binti ambaye anaitwa Almira. Alikwenda kufungua moja kwa moja eneo fulani hivi na kazama kwa ndani zaidi. Lakini wakati huo katika hii njia iliyopita Gabiri, tunauona moja kwa moja mzimu wa binti anaitwa Almira anamnyatia kwa nyuma ya Gabiri na akielekea katika kaburi lake mwenyewe ambako alikozikwa Almira. Almira mwenyewe yupo nyuma anazidi kumfuata Gabiri taratibu. Gabiri zile dokumenti zinazomhusu Almira leo kama kuzipeleka kaburini alikomzika Almira mke wake. Sijajua na maana gani. Alafu kwa nyuma Almira ndo huyu anamfuata. Bablai ni kisanga.
Magreklamo tayo. Hindi naman po yan siya.
Upande wa pili basi binti Eloisa alikuwa sambamba na mzee mkubwa anatoka kituo cha polisi taratibu.
Ayaw bang malaman kung sino totoong pumatay?
Mwambia sana watu askari, mbona wanaongea vitu ambavyo havina point yoyote.
Kaya nga magrereklamo tayo.
Eloisa, kahit ano pang gawin natin, pag
Anasema kuna mchezo ambao umeweza kufanyika Eloisa, sio bure.
hindi rin natin
Kwa sababu kila kitu mimi nilihakikishiwa kipo na kimeshakwisha kukamilika juu ya ushahidi wote.
Bakit nga hindi?
Mwambia sasa mbona imekuja boksi tupu lisiokuwa na jambo lolote ndani yake?
talaga kumikilos tayo, kaya ayaw
Mwambia mimi na wasiwasi mkubwa juu ya dokumenti hizo, kuna mtu kahusika juu ya uvujaji.
Hindi mo ako naiintindihan, Ariel eh.
Mwambia tuachane na mambo.
Akin na hindi ako ang pumatay kay Almira.
Mimi na imani nitafuatilia kivyovyote vile, nitapata ukweli na ushahidi ulio kamili.
Pero dito sa
Hata kama kuna mtu anazunguka na kutoa pesa, lakini mimi binafsi nitaweza kumtia ambalo alihusika na kifo cha mdogo wangu, iwe isiwe.
dahil patay siya.
Binti anaongea kwa uchungu.
Hanggat hindi ko nabibigyan ng husto
Siwezi kuacha swali lipite hivi hivi. Kufa kwa mdogo wangu sikumzika.
yun. Hindi ako.
Hata hivyo bado nikakaa gerezani zaidi ya miaka 4 kwa sababu ya mtu ambaye kahusika na kifo cha mdogo wangu.
pang ibang paraan. Pwede natin huwag daan sa korte.
Mambo yote yanawezekana. Kumbuka mimi ninataka niendelee kupa support ili tuhakikishe kwamba hili jambo tunalikamilisha.
Kapatid mo. Alam mo at alam ko.
Sasa endapo unataka kujitenga mbali na mimi, basi kuna nafasi kubwa ya kufeli mission zote.
Nasa
Yes, wakati huo jamaa wangu kashafika kaburini, katika kaburi la mpenzi wake ama mke wake kipenzi marehemu Almira. Lakini akiwa hapa alianza kuhisi kama vile hali inakuwa ni mchafukoge. Zile document au makabrasha alikuja nayo kumuhusu Almira kayaweka pale. Naam. Taratibu bila shigida. Ghafla mwamba alianza kuhisi baridi ya hatari mno. Wakati wa ukungu wa kivumbi kisichojulikana kimetokea wapi kilianza kuvuma.
Gabili alianza kushangaa hali hiyo. Hali inabadilika ghafla. Ni nini hicho?
Sige, Ariel, papasok na ako. Salamat sa paghatid mo sa akin.
Basi nashukuru kwa kila kitu, naona tuachane haya mambo.
Aalis pala ako sa Makalawa. Tatawagan na lang kita pagbalik.
Pia usisahau, mimi bado niko bega kwa bega na wewe. Sasa Amanda anafungua mlango anamkuta Roisa.
Babae.
Yupo sambamba na huyu jamaa. Usiku bado umesema hapo unafuata kitu gani ya Roisa?
Sa bagay.
Nenda ndani.
Para pala matino.
Nenda ndani nasema.
Isip mo.
May inaasikaso lang.
Anasema dada, nilikuwa nazungumza na rafiki yangu hapa, mtu ambaye amekuwa bega kwa bega nami katika swala la kufuatilia kifo cha Almira. Nasema sitaki kujua, ingia ndani.
Ariel.
Hebu subiri kidogo. Okay, hiyo ni sehemu nzuri zaidi ya 27. Okay, basi ni kuunganisha sambamba kabisa katika episode ya 27. Sole kidogo kwa kubogi number man. Hii ni episode ya 26 ndio tunaiacha. Sasa nikukaribishe twende sambamba katika episode ya 27 ili tupate ladha na burudani thabiti kabisa katika mashine bomba. Yapi yanazidi kusonga mbele ni makubwa sana. Kwa usikose.
Ako'y tanungin, please.